Now, residents of Ndabibi in Naivasha have refuted claims that they invaded a local farm. According to residents, the land in question belongs to them and that they bought it through an agricultural development corporation. Beldin Waliaula with that report.
Farmers from Ndimbithi, Mwanamireri, Center 1 and Kiribon in Ndabibi, Naivasha are refuting claims of invading a farm. They claim the land in question belongs to them after purchasing it from the Agricultural Development Corporation, ADC. The farmers accused some government officers of leasing out parts of the land to powerful individuals, leading to the current impasse.
Na grupu zinasikia mashamba yao kama imekaliwa na wengine, na sasa tukaona ile mwelekeo ama ile njia ilikuwa imeshukuliwa ni ya hawa wananchi wapigane, na sisi kama viongozi tukasema hakuna umwagikaji wa damu, hakuna vita itatokea baina ya hawa.
The area has been in the limelight in the last few weeks over allegations by some investors that squatters had invaded their farms and started planting. The Farmers Group chairman, Edward Maina, says that the four groups had legally acquired the land and were waiting for settlement.
Wako na title ya padi moja amepatiwa na ADC, but the title mahali inasoma ni mahali tofauti na mahali ile shamba iko. So kwetu sisi tunataka ADC ikuje na itoe hiyo, ituonyeshe shamba yetu ile tuliwalipia na mipaka yetu.
On the other hand, Samuel Kirir from Kiribon Farmers Sacco says that part of the land which they bought was grabbed by individuals in the past regime and leased it to some influential persons in the government. He said that they had legal documents to prove ownership of the vast land, which they also say they acquired from ADC.
Na nia yetu hasa ni kupata haki yetu. Hatutaki kupigana na mtu yote, hatutaki kukenyekana na mtu yote, tunataka kuonyeshwa tu shamba yetu ni wapi, mpaka yetu ni wapi, kwa sababu tuko na document. Tuko na document. Zingine hata zinakuwa process Nairobi karibu naisha.
Now residents are calling for quick resolution of the land row.
Kwa maana tulipewa shamba ni serikali mchana kabisa, na hiyo shamba tukarudi saa hii tukanyaganywa, tuko barabara inalimwa na matajiri na wakubwa. Saa hii tuko barabarani.
Serikali ilete survey akuje atuokoe, kwa sababu tunafuata hiyo shamba yetu miaka 40. Sisi wazee karibu kukwisha, na sisi hatutaki watoto wetu tuwawashe wakihangaika.
Beldin Waliaula, KTN News.
In sports,